Uhali gani mtazamaji wa Manyuz TV, ni kukaribishe kwa mara nyingine katika kuendelea kuzipitia zile trending stories zote. Miongoni mwa story hizo ni hizi za kijamii ambazo tutaenda kuzipitia siku ya leo. E bwana mtazamaji, lugha ya Kiswahili ni lugha pana sana. Kila baada ya mwaka inakuja misemo mipya, ni ile ambayo kitaalamu inatambulika kama rejesta. Mfano misemo hiyo ni kama hii ambayo ilitrendi sana hivi karibuni mwaka 2022, half tatu, nimekaa pale, kata simu tuko site, acha makasiriko, mwamba huyu hapa, mtu mbadi, vina muda basi, anaupiga mwingi. Sisi tuliosomea Cuba tumeshaelewa tayari, trab na trat, lakini au basi. E bwana, iko mingi, mimi ninaifahamu hiyo. Kama kuna mingine unaifahamu unaweza ukadondosha katika comment section. E bwana, mwaka huu wa 2023 mapema tu imezuka misemo mingine mipya. Utasikia watu wakisema famchezo nini, famasihara nini, fautani nini. Misemo hii bwana imeonekana kushika chati kutokana na kutumiwa na watu maarufu kwenye peji zao za mitandao ya kijamii ikiwemo accounts za Instagram. Misemo hii imeonekana kuamsha taasisi inayohusika na kusimamia masuala mazima ya lugha ya Kiswahili inayotambulika kama BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania. Umeonekana kutolewa waraka ambao unaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ukipiga marufuku matumizi ya maneno hayo, kwani sio lugha sahihi ya Kiswahili. Waraka huo unasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Kiswahili Taifa. Taarifa kwa umma. Baraza la Kiswahili Taifa BAKITA linakemea vikali matumizi ya maneno famchezo nini, famasihara nini, fautani nini yanayoendelea kutumiwa na baadhi ya watu huko mitaani. Matumizi ya maneno haya sio sahihi wala sanifu. Hivyo baraza linaelekeza maneno hayo yatumike kama ifuatavyo: unafanya mchezo nini, unafanya masihara nini, unafanya utani nini. Tujivunie Kiswahili chetu, ni tunu ya taifa. E bwana, ulikuwa ni ujumbe huo ukitokea BAKITA ukitahadharisha juu ya matumizi ya maneno kama hayo ambayo yameendelea kutrendi kwa hivi sasa, kuonekana kutumiwa na watu wengi katika mitandao ya kijamii pamoja na sehemu mbalimbali, yakivuruga lugha sahihi ya Kiswahili. Lakini watu wengi wamekuwa wakitumia maneno haya kutokana na lafuzi yake kuonekana kuwa ni ya kuchekesha na kufurahisha na kufanya watu wengi kupenda kuitumia mara kwa mara. Basi tuache. Ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikudondoshea story hii kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa kuendelea kupata stories nyingi za kiburudani, michezo pamoja na kijamii katika video zinazoendelea kudondoka kutoka hapa. Nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy. See you next time.